Wewe umemuoa mwanamke, huna uliwalo, ila wewe usiku ukienda wewe wataka kuswali raka mbili, humpekee chakula, humlishi, humvishi. Ule mwanamke akaenda kushtakia, bwana huyu hanilishi hanivishi. Ukaitwa wewe, mbona humlishi humvishi? Ah, kazi zimekuwa ngumu, hakuna kazi siku hizi, sijui nini. Wewe usiwe na kazi, lakini tafuta, piga ua kijana cha watu, ufanye nini? Umlishi. Ndio sharia, ndio sharia. Ah, mimi sina uwezo, mke huyu hana uwezo. Sasa mimi naomba hii ni talaka kufisahi, siwezi kuishi na mume hana uwezo, siwezi kuishi na mume hana uwezo. Na pangine mume mwenyewe JEURI, maskini JEURI. Maanake kuna wanaume wengine hawana uwezo, ngasi umpe mkeo maneno mazuri. Wewe sasa mimi nikajepe? Nena naye lugha nzuri. Jamanini, kuna wanaume wana lugha chafu, wallahi, kuna wanaume wana lugha chafu. Na ukiona mwanamume ana lugha chafu kwa mke wake, yua tu kuna mwanamke kimada henda akamaliza mistari huko. Mungu humtesa akanena maneno tamu ya haramu, asinene maneno tamu pa halali. Wewe utaamini kuna wanaume huambia wake zao, mke wake akamwambia mume wangu kuna harusi Disemba ya anti yangu, nataka tafute mwanamume akupe. Wallahi kuna wanaume huambia wake zao maneno hayo. Yaani mwanamke wake akitaka kitu mwambie nitoe wapi mimi? Kama unaye mtu akukupa mwambie akupe, au kama utakwenda kuzengea ruhusa, nimekuruhusu nenda katafute kwa ndia utakayo wewe. La haula wala quwwata illa adab. Wewe mke wako mwambie maneno namna hiyo, kosa heshima huko, kosa murua. Huu ni mke wako, kama huna cha kumpa basi mwambie neno tamu. Fal kalimatu tayyiba sadaqa, mwambie neno zuri. Inshallah mke wangu, niombea Mungu, hali imekuwa ngumu inshallah, lakini Mungu akinifungulia inshallah mke wangu, nakuahidi inshallah, Mungu akinifungulia inshallah. Kitu cha kwanza, sio maneno machafu, sio maneno mabaya. Sasa kuna watu hawawezi kuwalisha wake zao chakula, hawawezi pia kuwalisha wake zao maneno tamu. Mke ni hayo, kila kia mume maneno, yaani utaka nikaibe, utaka mfanye kazi gani mimi nikajizanye mimi? La haula wala quwata illa billahi la aliyul azim. Sasa mke aweza kwenda kufisahi kusema huyo ameshindwa kuniangalia hata siku mbili, hata siku mbili. Na katika matatizo yaliyoko ni kwa wanawake huketi, mume wake hamwangalii mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita. Ikifika mwezi wa sita ukwambia miezi sita haniangalia, nana si hata eda sinshamaliza. Alokwambia wewe umeatwa nani? Jamanini, mume kuwa hamwangalii mkewe hata miaka 20 haimaanishi kwa ule si mkewe. Ilikuwa mke siku mbili tu mume wako hajakuletea chakula, mpeleke mashtaka, pelekee kwao mashtaka. Kuna kadhi, naenda kwa kadhi leo mpili, wala kadhi hana haki kwambia salala hata siku mbili huwezi kustamili. Huyu amenioa mimi, mimi niko chini agreement yake. Wewe kadhi ukiwa hupewi salary yako ya siku mbili utakubali? Hii ni haki mimi kuja kuileta mashtaka, wewe lazima aangalie kwa nini hanilishi siku mbili, kifa hizi siku mbili. Wewe kadhi aweza kufunga siku mbili kwa mfululizo? Haki yake. Usiketi mpaka miezi sita kisha umekuya miezi sita sasa hajaniangalia. Ulikuwa wapi wewe miezi hiyo sita? Kiomeza kuishi miezi sita, toboa na hii mingine. Nana bado eda nitakuwa na eda mimi, kwani alikuwata? Jamanini, ndoa hai expire. Haimaanishi kukosa mawasiliano wewe na mumeo ndio si mumeo wako tena. Yako ni moya katika mawili ufanye. Huna mawasiliano siku ya kwanza, siku ya pili peleka habari, bana mimi huu sijui yuko wapi, sina mawasiliano naye, atafutwe bana, hajulikani uko wapi. Sasa wewe maoni yako ni nini? Maoni yangu mimi nataka upige muda. Kama mbakufa niketi eda, kama mbakupotea mimi siwezi sina mwenye kunilisha. Hata kama babako tajiri, babako tajiri, babako ndo multi-billionaire, wewe si jukumu la babako, wewe jukumu la nani? La mumeo. Wewe jukumu la mumeo. Mume hako Hana haki kadhi kukwambia basi salala wewe siku mbili tu simwambie babako akuangalie. Kwani mimi nimeolewa na babangu? Yeye ameolewa na mume. Ule sasa uko chini ya mume. Mimi nikioa kijana cha kitajiri sina haki kunena babake anazo atamlisha, nitapata madhambi. Ni jukumu langu kumlisha, ni haki yangu, ni masulia yangu. Sasa wewe mke umeona mume hakuangalii siku ya kwanza, siku ya pili nenda kafisahi ndoa. Sasa kadhi akithibitisha amwite ule mume. Na kwa nini tukasema lazima kwa kadhi? Kwa sababu wangedai wengi haniangalii, kumbe huangaliwa. Kuna watu leo ukwambia huyu hata haniangalii. Ukiangalia statement za M-Pesa kila mwezi watiliwa 30,000, ni pocket money tu hiyo. Ration mbali ametiliwa. Kwa hiyo ndo uzungumze kwa kadhi, tumuite mume, mume huyo mke wako ameleta mashtaka hapa, asema wewe humwangalii. Mimi simwangalii. Nenda fulani pale Mwembe Kuku, duka la Msomali, muulize maziwa kila mwezi boksi ngapi hutukua. Nenda mahala fulani, nenda kwa China marikiti pale muulize, kila fruti kila siku huwetewa mfuko. Nenda mahala fulani kaulize, nenda mahala fulani kaulize. Muone sasa, kwa sababu mume apewe nafasi ya kufanya nini? Ya kujitetea. Mume aseme mimi humwangalia, tupe kuna ushahidi wowote? Mimi humpa tu. Humpa vipi? Huyu asema we humpi, atakujaja na wazimu ya kushtakia we humpi? Mimi ushahidi nini? Angalia M-Pesa namtumia kila mwezi statement hii. Kila mwezi namtilia katika M-Pesa yake. Wewe mke huna haki ya kutaka kufisahi kwa ajili ya kulishwa. Hanivishi huyu. Hanilipii nyumba. Ni nyumba uketio, nyumba nalipa mimi mwenyewe. Muite mwenye nyumba, alipao ni mume ni mke, alipao ni mke. Kuanzia sasa umlipie. Mimi sina uwezo. Sasa utamweka wa mke wewe huna uwezo na haki ya kufisahi. Sasa ikipatikana zile sababu za kufisahi, kadhi atanena nimeifisahi hii ndoa. Kufisahi maana yake ni kwamba huyu ataketi eda, si mkewe akimaliza eda ana khiari huyu mume sawa ndani ya eda kumuoa tena, lakini sikumregelea kwa sababu hakumuata, imevundwa ile ndoa. Mimi nataka ifahamike hii kufisahi. Hii kufisahi, faida ya kufisahi siku zote ni kwamba idadi ya talaka zabaki pale pale kama hawajaatana wao, lakini hakuna ndoa kwa wao wawili, hakuna ndoa kwa wao wawili. Sasa aweza maadamu uko kwenye eda, eda lile si ni langu,